Kutohangaisha wazazi wanapopeleka wanafunzi shuleni kwa kuwaitisha pesa. Kulingana na Rais Ruto, serikali imeshatoa hela za kutosha, na alikuwa akizungumza katika ibada ya kanisa huko Busia ambapo gavana mstaafu wa kaunti hiyo Sospeter Ojaamong aliasi chama cha ODM na kutangaza rasmi kwamba amejiunga na chama cha UDA. George Maringa na maelezo zaidi.
Siku moja baada ya kuhudhuria sherehe ya kuapishwa kwa Felix Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kwa awamu ya pili siku ya Jumamosi, Rais Ruto alitua katika uwanja wa shule ya msingi ya Machakos, eneo la Teso, kaunti ya Busia. Shajara ya Rais Ruto ikianza na ibada ya kanisa kabla ya kuzindua miradi ya maendeleo na baadaye kuhutubia wananchi kwenye miji ya Malaba na Angurai. Rais Ruto akawasuta wakuu wa shule wanaohangaisha wazazi.
Na mimi nataka niwaulize wazazi, kuna viongozi wengine wa haya mashule wanaenda kule wanamwambia mzazi ati pesa ya serikali haijafika, wewe lipa. Sasa msikie kutoka kwangu, kwa sababu hawa watu watawachana na hiyo tabia mbaya.
Rais Ruto pia hakuchelewa kukosoa wanaopinga mradi wake wa afya bora kwa wote.
Na mimi nawauliza jameni, wale wenzetu kama mimi na wengine ambao tuko na bima comprehensive insurance cover, tusipange njama ya kuzuia ati hao watu wadogo wasipate bima yao ambayo inatoshana na mfuko yao, ama wale hawana tusiwalipie.
Kwenye ibada hiyo ya madhehebu mbalimbali, Rais Ruto alikuwa ameandamana na viongozi wengine wakuu serikalini kama vile spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula.
Lazima tuketi pamoja tujenge nchi yetu. Lazima tuketi pamoja tushughulikie wananchi. Lazima tuwape wote ambao wamepata nafasi, akiwa MCA, akiwa governor, akiwa mbunge, akiwa rais wa nchi, nafasi ya kuwafanyia watu kazi.
Kama president wetu, ninakuheshimu kama president wetu na tunakukaribisha kwa mikono yote, kwa sababu wewe mwenyewe umesema mara nyingi kuwa wewe si president ya watu fulani. Wale walikupigia kura na wale ambao hawakukupigia kura wote ni wako.
Hii Busia ni kaunti kama Kisumu. Hii Busia ni kaunti kama Siaya. Hii Busia ni kaunti kama Homa Bay. Hii Busia sio koloni ya kaunti nyingine yoyote. Na ni lazima tuheshimu viongozi wetu wote, akiwemo huyu Governor Otuoma wa hapa, afanye kazi na rais kwa minajili ya maendeleo ya watu wa hapa Teso na Busia.
We have set aside funds for the construction of Busia Stadium, which will be starting very soon. Na tumekubaliana na gavana, we are working very closely with the governor, that in the shortest time possible, the construction of Busia Stadium will start. So we are well, watu wa Busia, tusimame na rais wetu mundu humundu.
Safari hii rais hakuonekana mwepesi kuzungumzia tofauti zake na idara ya mahakama. George Maringa, TV47.